Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Moja ya vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii hasa katika mtandao wa Twitter ni chapisho ambalo NTOBI kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema ameandika hivi: au kwa nini Dr. Slaa anaendelea kusota mahabusu? Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mmoja wa mawakili wa msaliti Dr. Slaa ni kuwa mawakili wake wanafanya utoto, babu anaendelea kusota keko. Mawakili wanazungukana, mawakili hawapo pamoja, mteja wetu, mteja wake, mteja wangu. Soma taarifa yao. Taarifa moja. Itakumbukwa tulikubaliana wote kwa pamoja kwenda kumuona mteja wetu Dr. Slaa. Mbili, tulipofika Keko, mimi, Akilatu, Sanga na Kisaba tulipata taarifa kuwa wakili mwenzetu Madeleka alienda mapema kinyume na makubaliano yetu. Tatu, tulipofika ndani kuongea na mteja wetu alifurahi sana kuona kuwa tunaenda kama timu, na itakumbukwa pia amekuwa akisisitiza sana kufanya kazi kama timu. Nne, mteja wetu baada ya kumpa taarifa ya hatua ya kesi yake kuhusu dhamana na tulivyoshirikiana kwa pamoja kufanya ile kazi, alifurahi sana na bado akasisitiza umoja wetu. Tano, mteja wetu pia alituambia kuwa wakili Madeleka kaenda kumsainisha barua kuwa yeye ni leading counsel na kuwa kesi asimamie yeye na sisi wengine hatutakiwi, kwa tafsiri nyingine sisi hatufai. Sita, mteja wetu aliuliza ile barua kisheria imekuwaje, maana kule ndani hakuna miwani, na alisema kuwa amesaini bila kujua na ameshangaa kwa nini imekuwa hivi, imekuwa vile. Saba, mteja wetu akatueleza kuwa tuandike barua ya kukana barua iliyoandikwa mawakili Madeleka na kumsainisha kwa sababu inaonekana kuwa mambo yanafanyika na matokeo yake ni kusababisha yeye kuendelea kuwepo ndani huku sisi mawakili tukifanya mambo ya ajabu. Nane, mteja wetu jana alisema kuwa kuanzia sasa hatakutana na wakili mmoja mmoja huku mpaka twende wote, maana hataki kuona kuwa tumegawanyika tena kwa sababu za kitoto. Tisa, leo wakili Sanga alitakiwa kwenda, bahati mbaya alibanwa na kazi, nimeenda mimi na kusaini hiyo barua na in charge wa magereza ametushangaa kuwa tunafanya mambo gani ya kitoto. 10, Ijumaa tunatakiwa kwenda wote au kwa watakao kuwepo kwa ajili ya kumpa nyaraka ya kesi yake. 11, aidha chama kinalibeba jambo hili kwa maana ya katibu mkuu na naibu wake na naibu katibu mkuu Golugwa. Nimemwacha huko Keko, wapo na Dr. Slaa, so hakuna taarifa tunashare hapa. 12, kwa kiufupi mteja amesisitiza umoja na mshikamano kwenye hii kesi au kwa kusema kuwa kila wakili ana uwezo na mchango wake kwenye hii kesi, au kwa kusema hakuna wakili bora wala kuliko mwingine. Hayo ni maneno ambayo NTOBI ameweza kushare kupitia ukurasa rasmi au wa Twitter, ambapo ameeleza mambo ambayo Dr. Slaa amewasisitiza mawakili wake waweze kuyazingatia ili waweze kumpa dhamana. Ifahamike kwamba Dr. Slaa bado anazidi kusota rumande, mpaka sasa hajaweza kupata dhamana ya kuwa uraiani na kuendelea kufuatilia au kusikiliza kesi yake. Katika sehemu ya maoni hapa kuna watu wengi sana wameweza kutoa maoni. Wa kwanza anaitwa Don Minja anasema achana na huyo msaliti na mropokaji Adomodomo Zora Adomokaya Holela. Focus kwenye majibu ya rufaa yako, kwani tunahitaji sana hapa. Shai Ngome ya mwasisi wa chama Bob Makan, son of Kola Ndoto, huku kihelehele ndani Liberatus akikabiliwa na akabiliwa na yake as he abused the office and authority. Ntobi akaja akamjibu akasema, kaka, rufaa imekata, anasubiri wakubwa waamue. Nimeeleza jana kuwa jambo langu litatimizwa hivi karibuni, tuwe na subira. Rea Moleli anasema acha mahakama ifanye kazi yake. Ntobi hapa kaweka emoji nne za kucheka. Mafuta taa anasema wali wa kushiba lazima uonekane mezani, utateseka sana mpwa. Ntobi akaweka emoji hapo ya kucheka akasema tukinukishe babu atoke. John anasema nilipoona msaliti nimeishia hapo hapo. Ukikosewa samehe Freeman Mbowe. Walishasamehe, wewe ni nani? Ntobi akaja akamjibu akasema mie ni Ntobi wa Ntobi. Rusiana anasema halafu wewe chawa wa Freeman Mbowe unafurahia kuona mzee wa watu wanateseka. Ujinga ni mateso, una ujinga mkubwa sana. Kwenye hilo libichwa. Ametukana. Papa G anasema Ntobi huwa umenyoka sana mwamba, Mungu akulinde kwako. Kwako nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Safania anasema anzisheni chama kingine ambacho Mbowe atakuwepo, atakuwa mwenyekiti. Logic anasema Antobi Tito alisema babu atatoka suni baada ya uchaguzi. Tito tapeli. Exaud William anasema kuna jamaa alisema ukiona kesi ameingilia Madeleka au jue kesi hiyo kesi itapigwa danadana danadana sana. Dokta ameyataka. Dokta ameyataka. Ahmed Ezekiel anasema hizi maandamano Mwanza yamefanyika. Dr. Engineer anasema du, nyie mawakili mbona mnatesa hivyo mzee wa watu. Comrade anasema maneno wakili wa msaliti Dr. Slaa. Haya maneno nimerudia mara nne kuyasoma nikajua nashindwa kusoma, kumbe nimekuelewa bosi. King Cock anasema Mbowe yupo kazini. Potaniko anasema eti siku hizi wanaume wa Mbeya kuliko wanawake. Afro Patriotic anasema Dr. Slaa ameanza kupambana na hii kesi wakati baba yako anachunga mbuzi. Hili litapita na Dr. Slaa atatoka na harakati zitapigwa mpaka mfadhili wenu anyoke, kwa sababu aendelee kula hizo posho. Junior anasema Madeleka ni wakili mzuri sana kwenye mitandao, ila mahakamani ni shida kidogo, na akishinda kesi yako ujue hukumu itakuwa mbaya, kwa sababu hata watoa hukumu wanakeleshwa na tabia ya kuposti ishu zao mtandaoni na kubainishwa da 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 zinafanywa ili kuepuka heka heka za Madeleka. Mr. Bernard anasema kwa hiyo mawakili wa babu ndio hata hawaleti mtuhumiwa mahakamani, acha kuvujisha mambo ya moyoni. Ukitenga anasema mimi Madeleka huwa simwamini kabisa, huwa anataka tu ku outshine yeye tu. Chilambaya anasema Ntobi, hebu wakati mwingine uwe unakuwa na mambo ulioandika so mazuri, ni utoto halafu ni uchonganishi. Hii vita haihitaji uchonganishi, jitahidi kutumia hekima na busara na maarifa. Au mwanasheria anasema maadili ya wakili yanataka usiri baina ya mteja na wakili wake. Hakuna wakili anayeweza kutoa maandiko hili. Ametukana kidogo. Philbert anasema toka lini polisi akawa wakili na wa kuaminika? Wahuni hawa. Profesa Babu anasema hiyo namba 9 ukisoma vizuri utaelewa utobi wa Ntobi. Masasi anasema una wenge la uchaguzi, kwani mawakili ndio wameshikilia acha utoto. Iltalakwimu anasema mkuu, siwape watesi silaha. Kama kuna tatizo umeliona ni vyema ukawatafuta watu unaowaheshimu na wenye busara zao, usiwape watesi sababu sababu wa kufanya watakavyo. Mkeleketwa anasema yani Dr. Slaa sijui wanahangaikia naye kwa nini. Albert anasema kama mlikubaliana mwende wote, kwa nini tena umeenda wewe pekee? Acha sisi sio watoto. Steve United anasema bro having you completely recover from election pain. Maringo anasema nikikumbuka kuwa aliwahi kusema kwenye kesi ya ugaidi ya mzee Mbowe eti tuache mahakama iamue, nisiwe mnafiki, sipo pamoja na wanaomfuatilia huyu mzee. Haya ni maneno ambayo watu wameweza kutoa katika posti au chapisho ambalo Ntobi ameweza kuliweka pale Twitter. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Kwa heri.